Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Kliniki Nyumbani Kwako ambacho kinapatikana hapa Masjidi Mtoro Online TV. Kwa mara nyingine tunaendelea na kipindi cha pili kinachozungumzia faida za matumizi ya kirutubisho cha Multicure Syrup. Multicure Syrup kama tulivyoeleza mwanzoni, kwa wale ambao hawajapata kukiona kipindi kilichopita, ni moja kati ya virutubisho muhimu kabisa vinavyoandaliwa na Sule Natural Medicine Clinic iliyo chini ya Sule Natural Medicine Company Tanzania Limited, ambao kazi yetu kubwa ni kufanya tafiti ya mimea asilia na kuweza kutoa vitibalishe pamoja na dawa zinazotibu maradhi mbalimbali. Katika kipindi hiki tumekuwa tukizungumzia zaidi Multicure Syrup. Multicure Syrup ni moja kati ya kirutubisho muhimu ambacho kimesheheni kiwango kikubwa cha vitamins na madini ambacho kazi yake kubwa ni kuweza kuleta kinga na matibabu ya maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Katika kipindi chetu kilichopita tuliishia kuzungumzia madini joto, yani potassium. Na katika kipindi hiki tutaanza kuzungumzia madini ya sodium, madini ambayo katika mwili ya mwanadamu yanasaidia vizuri zaidi kusafirisha mfumo wa fahamu katika mwili. Madini ya potassium inasaidia kwa kiwango kikubwa usafirishaji wa madini wa mfumo wa fahamu katika mwili. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji kiwango cha madini ya potassium, ya sodium ili awe na uwezo mzuri wa kusafirisha mfumo wa fahamu mwilini. Hata hivyo, kinywaji chetu ama kirutubisho chetu hiki kimesheheni pia madini ya shaba, yani kopa. Unapotumia kinywaji hiki utapata pia katika mwili wako madini ya kopa. Madini ya kopa yana kazi nyingi katika mwili wa mwanadamu. Kwanza, yanasaidia kuzuia kansa. Kwa nini? Kwa sababu madini ya kopa, moja ya kazi zake ni kuondosha free radicals. Free radicals ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanadamu, yani visababishi vya kansa vinavyopatikana mwilini huondolewa kirahisi sana na upatikanaji wa madini ya kopa ama uwepo wa madini ya kopa. Inatengeneza melanium, rangi nyeusi ama brown inayopatikana kwenye nywele. Kwa hiyo utumiaji wa kinywaji hiki husaidia uimarishwaji na ubora wa nywele za binadamu. Kwa wale kina mama na kina dada ambao wamekuwa wanataka kutengeneza nywele zao na kuzifanya ziwe bora na nyororo na nzuri, basi kinywaji hiki ni kizuri kwa kunywa, lakini pia kinatengeneza vizuri nywele ikiwa kitatumika kama shampoo kwa maelekezo ambayo tutaelekeza katika vipindi vijavyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kinywaji muhimu sana. Lakini pia kuna madini ya magnesium. Magnesium ni moja kati ya madini inapatikana katika kinywaji hiki ama kirutubisho hiki cha Multicure Syrup. Na kwa kawaida katika madini ya magnesium kunapatikana zaidi ama kunasaidia zaidi mishipa ya fahamu na misuli kufanya kazi vizuri. Madini ya magnesium inasaidia sana kuimarisha mishipa ya fahamu pamoja na kusaidia misuli ya mwili iweze kufanya kazi zake vizuri. Maanake mtu anapokuwa anatumia kinywaji hiki cha Multicure Syrup anapata faida ya kuimarisha mishipa ya fahamu, lakini pia anapata faida ya kuimarisha misuli ya mwili. Na kama utaangalia vizuri katika kipindi chetu kilichopita na kipindi hiki, utaona kwamba kuna madini tatu zinaimarisha mfumo wa fahamu ambazo ni pamoja na potassium, sodium na hatimaye tunazungumzia madini ya kopa, ambazo madini zote hizi zinapatikana kwa kiwango kikubwa sana katika kinywaji cha Multicure Syrup. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kupatikana katika matumizi haya, inasaidia kuzuia misuli kukakamaa na misuli kuuma, inaondoa maumivu ya mwili, lakini pia inasaidia kuondoa Uchovu wa mwili. Hii ni kuthibitisha kwamba unapotumia Multicure Syrup unakuwa umetumia kinywaji ambacho kina uwezo mkubwa wa kuleta tiba katika mwili wako na kinga na kukuletea furaha na maisha mazuri yenye afya njema. Lakini pia inaimarisha kinga ya mwili. Madini haya tuliyokuwa tukiyasoma, madini ya magnesium yanasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Mtu anapotumia madini, anapopata chakula au kitu chenye madini ya magnesium kwa wingi, humsaidia kujenga kinga ya mwili na hivyo kujilinda kutokana na maradhi mbalimbali. Lakini pia inaimarisha mifupa. Madini haya pia ya magnesium huimarisha mifupa ya binadamu. Kwa hiyo utaona kwamba kinywaji cha Multicure Syrup ni kinywaji kilichosheheni aina nyingi za madini zenye thamani kubwa katika maisha ya afya ya binadamu. Lakini pia kuna madini ya manganese. Manganese ni moja kati ya madini yanapatikana sana kwa wingi katika kinywaji chetu cha Multicure Syrup ambacho ni kinywaji bora na kipya kabisa ambacho huwezi kukipata mahali popote isipokuwa Sule Natural Medicine, kwa utaratibu ambao unaweza ukatupigia simu ama WhatsApp kwa namba zinazopita hapo chini. Madini ya manganese mara nyingi husaidia ama kutengeneza homoni zinazochochea utengenezaji wa mbegu za kike na mbegu za kiume. Fertilization. Maana yake, amini, mbegu za kike na mbegu za kiume. Maana yake nini? Luteinizing hormone inaweza kuchochea vizuri upevukaji wa yai kwa mwanamke na inachochea homoni ya kiume kwa mwanamume ambayo inaweza kutengeneza uchocheaji wa mbegu za kiume na hivyo kumsaidia mwanamume kimaumbile na kumsaidia mwanamume kutengeneza vizuri misuli yake ya uzazi na mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Hii ndio kusema kwamba madini ya manganese ina uwezo mkubwa wa kuimarisha mfumo wa uzazi kwa mwanamke, ina uwezo mkubwa wa kuzalisha hiyo homoni ya luteinizing hormone ambayo kwa kiasi kikubwa husaidia mfumo wa ukuaji wa yai na mfumo mzima wa uzazi. Lakini pia ni homoni ama kichocheo ambacho kinamsaidia, ni madini ambayo inasaidia kwa mwanamume kumtengenezea homoni ambazo zitampelekea kuimarika kwa misuli na hivyo kumsababishia nguvu za kutosha mwanamume na kumtengenezea kiwango cha kutosha cha mbegu kwa wale wenye tatizo la idadi ndogo itokanayo na uzalishwaji wa mbegu za kiume katika mwili wa mwanamume. Kwa hiyo kinywaji hiki kina faida nyingi sana na nitajaribu kuzieleza kadri muda unavyokwenda ili watu tuweze kujifunza. Lakini pia kinywaji hiki kina madini ya selenium. Selenium ni madini inayoweza kuzuia uvimbe kwenye mji wa uzazi. Katika kinywaji hiki kuna wingi wa madini ya selenium ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia kuzuia uvimbe katika mji wa uzazi. Kwa hiyo mtu ambaye ana tatizo katika mfumo wa uzazi, hasa kwa wanawake, ana tatizo la fallopian tube ama ana ovarian cyst na kadhalika, matatizo yote yanayotokana na uvimbe katika mfumo wa kizazi kama vile katika mfuko wa uzazi ama mfuko wa mayai au mirija ya kuzalishia mayai, ya kupitishia mayai ya mirija ya uzazi inapotokea kuziba, basi madini ya selenium inayopatikana katika kinywaji cha Multicure Syrup huwa ni rafiki kwa kiasi kikubwa na kumsaidia mwanadamu kupata afya ya kutosha na kuondoa uvimbe ambao unapatikana katika mfumo wa uzazi. Inasaidia mwili kutengeneza antioxidant. Madini ya selenium. Madini ya selenium ni moja kati ya madini muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Madini haya hufanya kazi mbalimbali na hasa katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanamume. Madini ya selenium hufanya kazi ya kuzuia na kutibu uvimbe ulio katika steji ya awali uliopo katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Lakini pia madini ya selenium inafanya kazi ya kusaidia kutengeneza antioxidant. Antioxidant ambayo kazi yake kubwa ni kutengeneza protini maalum inayozuia seli za mwili kuharibika na hivyo kulinda mwili kutokana na matatizo ya kansa. Kutokana na sababu hizo, mwili wa mwanadamu unahitaji aina mbalimbali za vitamins, madini ili kuhakikisha kwamba unaweza kujiimarisha, kujikinga pamoja na kujitibu. Kinga za mwili zinategemea sana mahitaji ya vitu hivyo ili kuhakikisha kwamba zinafanya kazi vizuri na kuhakikisha kuwa mwili unakuwa salama usiokuwa na matatizo yoyote. Mwili wa mwanadamu ni kama ardhi Ambavyo inahitaji vitu kadha wa kadha ili kuimarika, ikiwemo maji, madini, pamoja hewa na kadhalika. Na mwili wa mwanadamu unahitaji hivyo. Lakini mwili wa mwanadamu umepangiwa utaratibu kwa namna ya kubalance mfumo wake wa kiafya, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika sura ya 76, surati Dahali, sabihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi kadara fahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba amefanya kila kitu kwa makadirio. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu unahitaji makadirio. Umekadiriwa katika kila hali. Umekadiriwa kiwango cha maji, umekadiriwa kiwango cha joto, umekadiriwa kiwango cha hewa, umekadiriwa kiwango cha uzito, umekadiriwa kiwango cha mfahamu, umekadiriwa kiwango cha kila hali. Kwa hiyo chochote kinapopungua kwenye mwili wa mwanadamu unakuwa na shida, kwa sababu mwili wa mwanadamu umeumbwa unakihitaji mifumo minne muhimu ambayo ni maji, mafuta, pamoja na hewa pamoja na damu. Vitu hivi muhimu kabisa vinahitajika katika mwili wa mwanadamu ili kuhakikisha kwamba mwili wa mwanadamu unaweza kujiendesha, kujitibu, kujikinga pamoja na kujisimamia ama kuimarisha afya yake. 50% ya mwili wa mwanadamu kinga zake zinatengenezwa na mwili wenyewe. Pale tu kinga za mwili zinapozidiwa kutokana na matatizo mbalimbali katika mwili, hivyo mwili hutoa taarifa kwa mhusika kwa kuanza kuhisi maumivu au kutokuwa sawa katika mwili, tendo ambalo ni tafsiri ya kwamba mwili hutoa taarifa kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida kilichoingia ndani ya mwili, na hivyo kutaka mhusika aweze kufanya taratibu husika ikiwemo kupima na kutoa matibabu ili kutoa msaada zaidi wa aina mbalimbali za matibabu zitakazoenda kusaidia kinga za mwili katika mwili na kuwa viini ambavyo vinaweza kuwa ovu katika mwili na kusababisha mwili kuwa na maradhi mbalimbali. Kwa hakika ziko faida nyingi sana zinazoweza kusaidiwa na matumizi ya Multicure Syrup. Multicure Syrup, kinywaji chetu hiki ama kirutubisho chetu hiki ambacho ni cha kwanza kabisa Tanzania kinachopatikana Sule Natural Medicine peke yake, ni kinywaji chenye faida kadha wa kadha. Miongoni mwa faida zake, kwanza, kinaongeza damu. Wale ambao wana tatizo la damu kwa mapungufu ya sickle cell, matatizo ya kansa, matatizo ya safura, minyoo wale wa safura ambao husababisha kushushwa kwa damu, tatizo la hepatitis, watu wenye tatizo la magonjwa ya ini, ambayo yote hayo husababisha kupungua kwa damu, basi dawa hii ina uwezo mkubwa wa kusaidia magonjwa au wagonjwa wenye tatizo la mapungufu ya damu. Lakini pia inasaidia kuyeyusha uvimbe kwenye mfumo wote wa mwili wa mwanadamu. Moja ya kazi kubwa ya dawa hii ni kuondoa uvimbe ambao unapatikana kwenye mwili wa mwanadamu. Pia inasaidia kuzuia kansa. Mtu anapotumia dawa hii kwa muda mrefu, hasa wale watu wenye umri mkubwa waliotumia sigara na vilevi kwa muda mrefu, ambao wametumia vitu kama mirungi na kadhalika, watu ambao wanaweza kuwa na riski ya kupata tatizo la kansa, basi wanapotumia dawa hii ama kirutubisho hiki itawasaidia kuzuia hiyo kansa kwa kiwango kikubwa. Inasaidia kuimarisha mfumo wa uzazi kwa mwanamke na inasaidia kuondosha maumivu ya hedhi. Wanawake ambao wamekuwa wakiingia katika ada zao anapata maumivu kipindi cha hedhi. Wanawake ambao wamekuwa wanabadili mfumo wa hedhi, wamekuwa na tatizo la misuli ya kuhifadhia utumbo, mimba inalegea mfuko wa uzazi na mimba kuporomoka. Kirutubisho hiki kina uwezo mkubwa wa kusaidia tatizo hilo na kumfanya mwanamke mwenye tatizo hilo akaondoka nalo kabisa. Wako wanawake leo wanapata maumivu makali kipindi cha hedhi au kabla au ndani ya wakati au baada. Hilo ni tatizo linaloweza kusababisha wakati mwingine kupata maumivu ya chango ambalo linaweza kumwaga maji au chango kavu. Haya yote yanaweza kuzuiwa ama kuondolewa kwa mtu mwenye tatizo hilo kwa kutumia kinywaji hiki. Lakini pia inasaidia kuimarisha kiwango cha sukari mwilini. Hii ni moja kati ya tiba ambayo ina uwezo mkubwa wa kusaidia watu wenye tatizo la sukari. Yule ambaye sukari yake iko juu, atakapotumia dawa hii ama kirutubisho hiki kitamsaidia kushusha sukari katika kipindi kifupi na kukiweka katika hali ya sawa, na pengine anaweza asitumie zaidi ya kopo 4 ili kuhakikisha kwamba tatizo lake la sukari limebalance na kurudi katika hali ya kawaida. Inasaidia digestion system na kuondoa constipation. Inaondoa pia maumivu, inaondoa pia shida ya choo kikubwa kuwa kigumu, inaondoa tatizo la kukosa choo na inasaidia mtu mwenye choo kinachotoka kama mbuzi kurudi katika hali ya kawaida. Lakini pia inapunguza ongezeko la cholesterol na inaimarisha mfumo wa presha mwilini. Inaondoa tatizo la cholesterol. Cholesterol ni mafuta yanayoganda katika kuta za mishipa ya damu ambayo yanazuia mfumo wa damu kupenya vizuri katika mishipa ya damu na hivyo kusababisha presha ya damu kutokuwa sawa, ima kupata hypertension au vinginevyo. Sasa dawa hii ama kirutubisho hiki kina uwezo mkubwa wa kukusaidia kukuondolea tatizo hilo, kurekebisha presha yako, na wale ambao tayari wana tatizo la presha watakapotumia dawa hii itawaondoshea matatizo ya presha. Dawa hii pia inasaidia kuondoa maumivu ya viungo kwa wale watu ambao wana shida za maumivu ya viungo, yani mtu anaumwa viungo vyake vya mwili, anaumwa joints, anapata maumivu makali ima katika miguu, anapata maumivu makali ima katika mikono, katika magoti, kiuno, mgongo. Dawa hii inasaidia sana kuondoa matatizo hayo na kumrudisha mtu katika hali ya kawaida kwa muda mfupi sana, na ni ya uhakika. Lakini pia inaimarisha mfumo wa fahamu, yani brain nerves, kwa watu wenye tatizo la mfumo wa fahamu ambayo inaweza kusababisha matatizo ya ganzi, kuwaka moto kwa miguu, kuto kupata hisia na kadhalika na kadhalika, na hata stroke. Hii inaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa ili kurudi kupata hali yake ya kawaida. Dawa hii pia inasaidia kuponya majeraha madogo madogo kwa kupaka kwenye kidonda au kuondosha mbaranga au vipele au chunusi. Dawa hii pia inaweza kutumika kwa kupaka, hasa kwa wale dada zangu na kina mama na kina baba na wale watoto ambao wako matured. Wengi wao anaweza kupata vipele katika uso wake au mwanamke. Dawa hii ni nzuri sana kwa watu wenye harara. Dawa hii nzuri sana kwa watu wenye chunusi, na inawasaidia kabisa dawa hii kuwarudisha katika hali ya kawaida na hivyo kufanya ngozi yao kuwa laini na kurudi katika hali ya kawaida. Watu wenye tatizo la mapunye, mashilingi na magonjwa ya ngozi, dawa hii inasaidia sana na kuondosha tatizo hilo na kuwarudisha katika hali ya kawaida. Watu wenye michubuko na majeraha madogo madogo, dawa hii inaweza kusaidia pia kutuondoa magonjwa yatokanayo na bakteria zinazoweza kuathiri kidonda na kusababisha kidonda kupata maumivu makali na hivyo kuendelea kuwa kikubwa na kadhalika. Lakini pia inatibu kwa maana ya kuongeza kinga za mwili. Dawa hii ina uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga za mwili za mwanadamu na kumletea matokeo mazuri katika afya. Kipindi hiki tumekuwa na magonjwa mengi yanayoshambulia mwili. Hivyo basi unaweza kutumia kinywaji hiki, unaweza kutumia kirutubisho hiki ili kuhakikisha kwamba unaimarisha kinga zako vizuri na kuufanya mwili wako kuwa salama, na hivyo unakuwa unajiepusha na maambukizi kirahisi, na yanapoingia basi yataingia na kushambulia seli zikizikuta ziko sawa, na hivyo kupata athari ndogo ya matatizo ya magonjwa endapo utatumia dawa hii au mfano wa dawa hii. Niwashukuruni sana kwa kushiriki nami katika kipindi hiki. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi ni Alhaji Dr. Sulle, muhadhiri wa dini ya Kiislamu na mkurugenzi wa Sulle Natural Medicine Company, wamiliki wa Sulle Natural Medicine Clinic. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.